Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3 na sura ya 4. Naam, watu wa Mungu aliye hai, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa, naitwa Mwalimu Petro nawakaribisha tuungane pamoja kwenye kipindi chetu kizuri cha usomaji wa neno la Mungu kwa njia ya sauti. Hivyo naomba uweze kuandaa Biblia yako karibu pamoja na daftari yako, ili pindi tunaposoma Biblia na wewe unafuatilizia kwenye Biblia yako, halafu ile mistari itakayokuwa inakugusa sana au ile mistari ambayo utakuwa ukisikiliza unaona unaielewa zaidi kuliko mingine, hakikisha unaiandika kwenye daftari yako au unaipigia mstari kwenye Biblia yako, na unajipa muda na wakati mwingine tena wa kurudia kusoma na kutafakari zaidi. Maana siku zote unaposoma Biblia, mistari inayogusa zaidi moyo wako au unaielewa zaidi kuliko mingine, jua mahali hapo ndio Roho Mtakatifu anaongea na wewe. Lakini pia hata ukisoma neno ukijiona hujaelewa chochote, usikate tamaa, endelea kusoma tena na tena mpaka Roho wa Mungu aachilie ufunuo ndani yako. Naomba tusali ili tuanze rasmi siku yetu ya leo. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu, tunasema asante kwa ajili ya wakati huu ambao watoto wako tunasoma neno lako. Tunaomba Roho Mtakatifu uje mahali hapa, utuangazie, utuwezeshe sote tuweze kulielewa, na kila mmoja wetu apate ufahamu na hekima yako ijengwe ndani yake, ili kwa neno hili tuendelee kutiwa uzima, tuendelee kujazwa maarifa na tuendelee kufanywa upya sawasawa na makusudio yako, katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Karibuni sana wapendwa, leo tunaendelea mbele na kitabu cha Wafalme wa Kwanza ambapo tutasoma sura ya 3 na sura ya 4. Katika sura ya 3 tutakuwa tuna mambo kadhaa ya kuangalia. Tutaangalia juu ya Suleiman anatokewa na Bwana. Pia tutaona juu ya hukumu ya Suleiman. Pia katika ile sura ya 4 tutapata nafasi ya kuangalia wakuu wa ufalme. Tutaangalia utawala wa Suleiman. Pia tutaangalia hekima ya Suleiman, namna ambavyo Suleiman aliomba kuwa na hekima. Tutapata nafasi ya kuangalia katika sura ya 4. Hivyo basi naomba tuungane na ndugu zetu wa Word Project ili tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Kumbuka ni kitabu cha Wafalme wa Kwanza, ile sura ya 3 na sura ya 4.
Mlango wa 3. Huyo Sulemani akafanya ujamaa na Farao mfalme wa Misri, akamwoa binti yake Farao, akamleta mjini mwa Daudi, hata alipokwisha kuijenga nyumba yake na nyumba ya Bwana na ukuta wa kuuzunguka Yerusalemu. Ila watu walikuwa wakichinja dhabihu katika mahali pa juu, kwa sababu haikuwapo nyumba iliyojengwa kwa jina la Bwana hata siku zile. Sulemani naye akampenda Bwana, akienda katika amri za Daudi babaye, ila hutoa dhabihu na kufukiza uvumba katika mahali pa juu. Basi mfalme akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu. Sulemani akatoa sadaka 1,000 za kuteketezwa juu ya madhabahu ile. Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Sulemani akasema, umemfanyia mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu, kadiri alivyoenenda mbele zako katika kweli na katika haki na katika unyofu wa moyo pamoja nawe. Nawe umemwekea na fadhili hii kubwa, maana umempa mwana wa kuketi kitini pake, kama ilivyo leo. Na sasa, Ee Bwana Mungu wangu, umenitawaza niwe mfalme, mimi mtumwa wako, badala ya Daudi baba yangu. Nami ni mtoto mdogo tu, sijui jinsi inipasavyo kutoka wala kuingia. Na mtumwa wako yu katikati ya watu wako uliowachagua, watu wengi wasioweza kuhesabiwa wala kufahamiwa idadi yao, kwa kuwa ni wengi. Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, niwahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya. Maana ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu wako walio wengi? Neno hili likawa jema machoni pa Bwana, ya kuwa Sulemani ameomba neno hili. Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukutaka utajiri kwa nafsi yako, wala hukutaka roho za adui zako, bali umejitakia akili za kujua kuhukumu, basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili. Hata kabla yako hapakuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hatainuka mtu kama wewe, Na mambo yale usiyoyaomba nimekupa, mali na fahari, hata hapatakuwa na mtu katika wafalme kama wewe siku zako zote. Nawe ukienda katika njia zangu na kuyashika mausia yangu na amri zangu, kama baba yako Daudi alivyokwenda, basi nitazifanya siku zako kuwa nyingi. Naye Sulemani akaamka, na kumbe ni ndoto. Akaenda Yerusalemu, akasimama mbele ya sanduku la agano la Bwana, akatoa sadaka za kuteketezwa, akatoa na sadaka za amani, akawafanyia karamu watumishi wake wote. Ndipo wanawake wawili makahaba walimwendea mfalme, wakasimama mbele yake. Na mwanamke mmoja akasema, Ee bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja, nami nalizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani. Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa, na sisi tulikuwa pamoja. Hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani, isipokuwa sisi wawili tu. Na mtoto mwanamke huyu akafa usiku, maana alimlalia. Akaondoka kati ya usiku, akamwondoa mtoto wangu bavuni pangu, mimi mjakazi wako nilipokuwa usingizini, akamweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu. Nilipoondoka asubuhi nimnyonyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa. Hata asubuhi nilipomtazama sana, kumbe siye mtoto wangu niliyemzaa. Ndipo yule mwanamke wa pili akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wangu ndiye aliye hai, na mtoto wako ndiye aliyekufa. Na mwenzake akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wako ndiye aliyekufa, na mtoto wangu ndiye aliye hai. Ndivyo walivyosema mbele ya mfalme. Ndipo mfalme akasema, huyu anasema, mtoto wangu yu hai, na mtoto wako amekufa. Na huyu anasema, sivyo hivyo, bali mtoto aliyekufa ni wako, na mtoto aliye hai ni wangu. Mfalme akasema, nileteeni upanga. Wakaleta upanga mbele ya mfalme. Mfalme akasema, mkate mtoto aliye hai vipande viwili, kampe huyu nusu na huyu nusu. Ndipo mwanamke yule ambaye mtoto aliye hai ni wake akamwambia mfalme, kwa maana moyoni mwake alimwonea mtoto wake huruma, akasema, Ee bwana wangu, mpe huyu mtoto aliye hai, wala usimuue kamwe. Lakini yule mwingine akasema, asiwe wangu wala wako, na akatwe. Ndipo mfalme akajibu akasema, mpe huyu wa kwanza mtoto aliye hai, maana yeye ndiye mama yake. Na Israeli wote wakapata habari za hukumu ile aliyohukumu mfalme, wakamwogopa mfalme, maana waliona ya kuwa hekima ya Mungu ilikuwa ndani yake ili afanye hukumu. Mlango wa 4. Basi mfalme Sulemani akawa mfalme juu ya Israeli wote, na hawa ndio wakuu aliokuwa nao: Azaria mwana wa Sadoki kuhani, Elihorefu na Ahiya wana wa Shausha waandishi, Yehoshafati mwana wa Ahiludi mwenye kuandika tarehe, na Benaya mwana wa Yehoyada alikuwa juu ya jeshi, na Sadoki na Abiathari walikuwa makuhani, na Azaria mwana wa Nathani alikuwa juu ya maakida, na Zabudi mwana wa Nathani alikuwa kuhani, rafiki wake mfalme, na Ahishari alikuwa juu ya nyumba, na Adoramu mwana wa Abda alikuwa juu ya shokoa. Sulemani alikuwa na maakida 12 juu ya Israeli wote, walioleta chakula cha mfalme na nyumba yake. Kila mtu alikuwa na mwezi mmoja katika mwaka kuleta chakula. Na haya ndiyo majina yao: mwana wa Huri mlimani mwa Efraimu, mwana wa Dekari kutoka Makasi, na Shaalbimu na Beth-Shemeshi na Elon Beth Hanani, mwana wa Hesedi katika Arubothi, na Soko ilikuwa kwake, na nchi yote ya Heferi. Mwana wa Abinadabu katika Nafath-Dori yote, ndiye aliyekuwa naye Tafathi binti Sulemani kuwa mke wake. Baana mwana wa Ahiludi katika Taanaki na Megido na Bethsheani yote iliyo kando ya Sarethani chini ya Yezreeli, tangu Bethsheani mpaka Abel-Mehola hata kupita Yokmeamu. Mwana wa Geberi katika Ramoth Gileadi, na kwake ilikuwa miji ya Yairi mwana wa Manase iliyomo Gileadi, Na kwake ilikuwa wilaya ya Argobu iliyomo Bashani, miji mikubwa 60 yenye kuta na makomeo ya shaba. Ahinadabu mwana wa Ido katika Mahanaimu. Ahimaasi katika Naftali, naye ndiye aliyemuoa Basemathi binti Sulemani. Baana mwana wa Hushai katika Asheri na Bealothi. Yehoshafati mwana wa Parua katika Isakari. Shimei mwana wa Ela katika Benyamini. Geberi mwana wa Uri katika nchi ya Gileadi, nchi ya Sihoni mfalme wa Waamori na Ogu mfalme wa Bashani. Naye alikuwa akida wa pekee katika nchi hiyo. Yuda na Israeli walikuwa wengi kama mchanga wa pwani kwa wingi, wakila na kunywa na kufurahi. Sulemani akatawala juu ya falme zote, toka mto mpaka nchi ya Wafilisti na hata mpaka wa Misri. Walimletea tunu na kumtumikia Sulemani siku zote za maisha yake. Na vyakula vya Sulemani vya siku moja vilikuwa kori 30 za unga wa mzuri na kori 60 za ngano, na ng'ombe 10 walionona na ng'ombe 20 za malisho na kondoo 100, pamoja na ayala na paa na kulungu na kuku walionona. Kwani alikuwa akitawala nchi yote upande huu wa mto, toka Tifsa mpaka Gaza, juu ya wafalme wote wa upande huu wa mto. Naye alikuwa na amani pande zake zote. Yuda na Israeli wakakaa salama, kila mtu chini ya mzabibu wake na chini ya mtini wake, tokea Dani mpaka Beersheba, siku zote za Sulemani. Tena Sulemani alikuwa na mabanda ya farasi 40,000 kwa magari yake, na wapandao farasi 12,000. Na maakida wale wakaleta chakula kwa mfalme Sulemani na kwa wote walioijia meza ya mfalme Sulemani, kila mtu katika mwezi wake, kisipunguke kitu. Shairi pia na majani kwa farasi na kwa wanyama wenye mbio wakaleta mahali walipokuwapo, kila mtu kwa kadiri ya kazi yake. Mungu akampa Sulemani hekima na akili nyingi sana na moyo mkuu kama mchanga ulioko pwani. Hekima ya Sulemani ikapita hekima ya wana wote wa mashariki na hekima zote za Misri, kwa kuwa alikuwa na hekima kuliko watu wote, kuliko Ethani Mwezrahi na Hemani na Kalkoli na Darda wana wa Maholi. Zikaenea sifa zake kati ya mataifa yote yaliyozunguka. Naye akanena mifano 3,000, na nyimbo zake zilikuwa 1,005. Akanena habari za miti tangu mwerezi ulioko Lebanoni hata hisopo umeao ukutani. Pia akanena habari za wanyama na za ndege na vitambaavyo na samaki. Wakaja wa mataifa yote ili waisikie hekima ya Sulemani, toka wafalme wote wa ulimwengu waliokuwa wamepata habari za hekima yake.